Bwana, wananchi wanaendelea kupeleka moto hapa. Ni dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika, wakati zikiwa zimeongezwa dakika 4, na kitu ambacho kimetokea tayari kwa huzuni kubwa naweza nikawaambia kwamba Pacome Peodoh Zouzoua ametolewa nje baada ya kuweza kuonekana amepata majeraha na hataweza kuendelea na mchezo huo. So tayari klabu ya Dar es Young Africans imekwisha kumpoteza moja kati ya mafundi ambao walikuwa wanaongeza chachu kwenye mchezo huu, kitu ambacho kinaonyesha tayari kuna namna pressure imeweza kupungua kwa upande wa wananchi, lakini bado mashambulizi yanaendelea kuwa yale yale. Mashambulizi bado ni mengi kwa upande wa Dar es Young Africans. Tumeshuhudia sasa hivi mtu mzima Prince Mpumelelo Dube akikosa nafasi ya wazi kabisa baada ya kuweza kupiga cross na golikipa kuweza kupangua, lakini hadi sasa hivi bado kuna kitu kimeweza kupelea na ameweza kuingia Mudathir Yahya ambaye ndo ameenda kuchukua nafasi ya Pacome Peodoh Zouzoua ambaye ameweza kusababisha wananchi kuweza kupata bao la kuongoza, bao ambalo limeweza kufungwa kwa mkwaju wa penalty na Depu. Baada ya pale nimeona amepiga goti chini na kuonyesha ishara kwamba hawezi kuendelea na mchezo huu. So ni pigo kwa upande wa wananchi kwenye dakika hizi 45 za kipindi cha kwanza. So tusubiri tuone ni kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini pia pa mtu mzima Ibra Bacca naye pia ameweza kupata onyo kutoka kwa mwamuzi, sio la kadi, bali ni kuweza kumtahadharisha tu kwamba kile ambacho anakicheza basi aongeze umakini, kwa kuwa madhambi mengine anaweza akasababisha madhara kwa watu wengine. Mpira bado unaendelea, tusubiri tuone ni kitu gani ambacho kitatokea, lakini huzuni kubwa ni kwamba Pacome Peodoh Zouzoua ameweza kuondoshwa kwenye mchezo huu baada ya kuweza kupata majeraha. Sasa tujue ni kile ambacho kimekuwa kikielezwa kwamba jamaa starehe nyingi ama ni mambo tu ambayo yanatokea hata kwa wanamichezo wengine ambao wamekuwa wakipambana au wakipambania timu zao, lakini ndio hivyo, mambo bado ni magumu kwa upande wa wananchi, bado wanaendelea kupambania kupata ushindi mkubwa au mnono zaidi ya huu ambao kwa sasa hivi wameupata, ushindi wa bao 1-0 kwa dakika hizi 45 za kipindi cha kwanza. Tusubiri tuone kama kuna lolote ambalo linaweza kutokea na wakapata ushindi mkubwa zaidi, japo mashambulizi kikweli yanafanyika kwa nguvu zote na jitihada zinaonekana kwa kila mchezaji, so ni wao tu kuweza kuhamisha. Mfano sasa hivi Prince Dube anapiga cross, lakini ndio hivyo inamkosa mtu kwenda kumalizia pale. Da, noma sana.
Mimosa.